Kuanzia mstari wa kwanza.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nadhani tunaelewa pale vile Biblia inasema, Brother Onyango, ya kwamba wakati tulikuwa tujiokoka tulikuwa kwa wafu.
Mm.
Kwa hivyo mtu kabla ya kuokoka ni mfu. Kwa hivyo hiyo process ya kuhubiria mtu na kubali Yesu ni ufufuo ambayo tunaifanya.
Yes.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani
Amen.
Amen.
tunapeana maisha.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. So ile state ya mtu kuwa katika dhambi na katika makosa, yeye ni mfu. Ni mfu. Na inasema ambazo makosa ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. So kawaida ya ulimwengu ni dhambi. So shida ya ulimwengu ni dhambi. Na Biblia inasema ya kwamba na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi kwa Kiingereza inaitwa children of disobedience. Wana wa kuasi ni wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu ambaye amepokea Yesu Kristo si mwana wa kuasi. Yule ambaye hajapokea Yesu Kristo, Biblia inamuita mwana wa uasi. Na inasema ya kwamba ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. So zamani sisi sote. Kwa hivyo sisi si wana wa uasi sasa hivi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi si wana wa uasi sasa hivi. Biblia inasema zamani,
Mm.
Yes.
kabla hatujaokoka tulikuwa wana wa uasi. Kabla hatujaokoka kuna ule roho atendaye kazi katika ulimwengu huu ndiye alikuwa anatenda kazi ndani yetu. Kwa hivyo wakati mtu anapokea Yesu Kristo kuna utofauti ambaye inaingia ndani yake. Anatolewa katika uasi, analetwa katika heshima. Kwa Kiingereza inasema anatolewa from disobedience, analetwa kwa obedience. Hivyo ndio Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 5 kusoma 17. Disobedience au kuasi lilituangusha katika dhambi, kwa sababu wakati Mungu alimwambia mwanadamu ya kwamba usile kutoka katika mti huu, wakati alipokula kutoka katika ule mti, kile ambacho alifanyika ni kwamba aliasi, na hiyo uasi ndio iliingiza nini? Dhambi, na hiyo dhambi ndio ilileta mauti. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba pia sisi zamani tulikuwako wafu.
Mm.
Tulikuwa wafu kwa nini? Kwa makosa yetu, kwa dhambi zetu.
Mm.
Yeah.
Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti.
Mauti. Mm.
Mshahara wa dhambi sio kulia.
Yes.
Mm.
Mshahara wa dhambi sio sadaka.
Mm.
Mshahara wa dhambi
Ni mauti.
Mauti.
sio toba, ni nini?
Mauti.
Mauti.
Ni mauti.
Huh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kulingana na kile ambacho mwanadamu alitenda pale mwanzo kwa uasi wake, mshahara wake ilikuwa ni kwamba ni mauti.
Mhm.
Na ndio maana Biblia imesema ya kwamba, kwa Kiingereza inasema it is appointed. Yaani imeteuliwa ya kwamba mtu kuishi na mara moja na kisha kufa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na Yesu alikuja akaishi na akafa, akakutana na hiyo kifo ambayo ilikuwako imewekwa kwa sababu yetu, ili sisi tusikufe.
Mm. Mm.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba zamani tulikuwa wafu, lakini sasa hivi sisi si wafu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea na maisha ya Yesu.
Hallelujah.
Kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20 inasema ya kwamba sio sisi ambao tunaishi.
Mm.
In fact inasema ya kwamba tumesulubiwa pamoja na Kristo.
Yeah.
Hallelujah.
Sio sisi ambao tunaishi, bali ni Kristo aishie wapi?
Mm. Ndani yetu.
Ndani yetu. Ni Kristo aishie ndani yangu.
Yeah.
Hallelujah.
Na uhai hii ambao ninaishi Ninaishi kwa imani ya mwana ya Yesu Kristo
Mm.
ambaye alinipenda na akajitoa kwa ajili yake.
Mm.
Kwa hivyo Yesu Kristo alikufa ili sisi tuondolewe katika uasi, tuondolewe katika makosa, tuondolewe katika dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine.
Mm. Mm.
Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu, oh haleluya, aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alifanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Alituuisha kwa lugha nyingine inamaanisha nini? Alitupatia uhai.
Mm.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani kitu ambacho kilikuwa kimekufa alafu kinapuliziwa nini?
Mm.
Uhai.
Why?
Mm.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na vile ambavyo Mungu alipomuumba mwanadamu na kisha akapuliza uhai wake ndani yake.
Mm.
Vivyo hivyo wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, Mungu alifanya nini? Alituuisha.
Mm.
Na ndio maana nasema yani tumeokolewa kwa neema. Kwa sababu gani? Hatuku participate katika kupeana uhai huo.
Hallelujah.
Ni neema kwa sababu gani? Kwa sababu hatukulipia chochote.
Mm.
Ni neema kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho tulienda tukafanya.
Mm.
Si kama kibarua ambao wanakuambia kuja fanya hii kibarua tukulipe hii. Ni kibarua ambacho kilifanywa na mtu mmoja. Na ndio maana Biblia inaita neema.
Mm.
Neema inamaanisha kile ambacho nimekipokea bure bila malipo.
Mhm.
Ndio maana Biblia inasema wakati tulikuwa katika dhambi, tulipokuwa wafu, tunatembea tukiwa tumekufa, tuliuishwa, tulipewa uhai.
Mm. Mm.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi ni ambao tuna dispense. Kwa Kiswahili dispense inamaanisha sisi ndio tunatoa uhai. Yaani tukienda mahali popote penye kuna watu hawana uhai, sisi ndio tunatoa uhai.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio Ezekieli alifanya.
Mm.
Kwa Ezekieli 37.
Mm.
Alipoenda katika lile bonde la mauti la mifupa mikavu, akaenda akamwambia, mifupa mikavu na watabiria kwa jina la Yesu, pokeeni uhai.
Mm.
Na nasema ya kwamba uhai ikaingia, ile mifupa ikaanza kukutana joint by joint, yani sehemu kwa sehemu zikakuja pamoja na zikapata uhai, zikaanza kuishi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Vivyo hivyo pia sisi tulikuwa mifupa mikavu wakati tulikuwa tujepokea Injili.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulipokuwa katika dhambi zetu, tulipokuwa tunafuata tamaa za miili yetu, tulipokuwa wenye hasira kama wale wa ulimwengu, Biblia inasema namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini nasema sisi sasa tumepatiwa uhai, tumeuishwa pamoja na Kristo.
Mm. Mm.
Sisi si wenye dhambi tena.
Mm.
Hey, sisi si wana wa hasira tena.
Hallelujah.
Sisi si watoto wa uasi tena. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sisi hatuangaliwi na Mungu kama watu ambao wamefanya makosa na wanahitaji kufungwa. Hapana.
Mm.
Tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo tunatembea tukijua kwamba sisi tuko free.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha wapi? Pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Mm. Mhm.
Hey, tumeketi wapi? Tumeketi katika ulimwengu wa roho katika Kristo Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Katika ulimwengu wa roho. Yesu. Amen.
Kwa hivyo wakati tunatembea hivi tuko wapi?
Tuko ndani ya Yesu.
Tuko ndani ya Yesu, si ndio?
Hallelujah.
Tunatembea katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho.
Wa kiroho kapo ndani.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuhitaji kwenda mahali ndio tupate anga ya kiroho.
Amen. Eh, eh.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vile watu wanasema ya kwamba nahitaji kupata hii anga ya kiroho, kwa hivyo mniimbie wimbo kama tano hivi alafu ialike roho wa Mungu.
Amen. Eh, Roho Mtakatifu alikwe akuje.
Ndugu Timon, hatualiki roho wa Mungu kwa sababu anaishi ndani yetu.
Yeah, automatically.
Hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaishi ndani yetu. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya sisi ndio hiyo anga.
Eh,
Kama kuna anga inahitajika mahali ya kiroho, sisi ndio hiyo anga. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
eh, Amen.
Wakisema hakuna hapa anga ya uponyaji, wewe ndio unaingia pale. Ukiingia hivi, hiyo anga imeingia na unaanza kuponya wagonjwa, unafufua wafu.
Eh, hallelujah. Hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tulifufuliwa pamoja na Kristo na tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mahali ambapo Yesu Kristo hako ndio mahali ambapo sisi tuko.
Mm.
Ukitaka kunipata nipate kwa Yesu. Kwa sababu gani?
Mhm.
Niko ndani yake, niko katika ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hivyo sisi tunayo uhai, na uhai huo ndio tunahubiri.
Hallelujah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Uhai huo ndio tunahubiri, kwa sababu uhai huo ni nani? Ni Kristo.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba ndani yake kulikuwamo na nini? Uzima.
Mhm.
Nayo uzima ndiyo nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, nayo giza haikuiweza.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ndani ya Kristo ndio kuna uzima, na hiyo uzima ndiyo nuru yetu ambayo inatumulikia kila mahali ambapo tunaenda.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tunabeba uzima.
Hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia mwanamke Msamaria katika kitabu cha Yohana 4 ya kwamba ungelaiti ungelijua yule akuombaye maji, ungelimpatia haya maji, naye angekupa maji ya nini?
Mm. Mm. Mhm. Ya uhai.
Ya uzima.
Mm.
Yesu ni maji ya uzima, yeye ndiyo uzima.
Mm. Mm.
Yohana 14 mstari wa 6 anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mm. Oh. Uzima. Hallelujah.
Mtu haji kwa Baba kupitia kwangu. Mimi ndimi njia, kweli, uzima. Mimi ndiyo uzima.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uzima wetu ni Kristo.
Mm.
Tunapompata Kristo tumepata uzima, tumepata uhai.
Hallelujah. Mm.
Tunahubiri uzima, tunahubiri uhai.
Hai.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Kwa dakika moja nena kwa lugha, mwambie Bwana asante kwa uzima, asante kwa uhai.
Zubakusha lagoze brekita zokataya lendo zakabatisha ketezegedea yado zakatebregesheleteza enko braliza kasholo lozogodea yabrolaze ketosha katuza gamaya yandoza kabrale igazegedea shakuta brale antuza katila gadaya akabala na mane neketo zikatula lebra antu shakatiza gadaya agabule debozikato shokotoza le antu zakabaga deledea ribashokatana gaya akabrola itaskoteshe ketela legagoda dagana na maya likatobra antus kilia shikatoza gadole degedela makabrole kina nogodeda zakotela mana na katea egebusha katobroloze gedoya akaluna neuzi namo antuzi kikila akamana nemete kelo tikaziga brada zakataya ta yagadadagada yadadadagadam makabrale sheketuzogodea yontana moza kadusho kotiza ika kote nenegedege yegedozi namo antuzikidia akamona na maisho kotozogode agabole debozi katukataya akabre intus kadisha kata ragado degedege degedege engebuli nemo alina skologa agabuli diko shikitaza gadeya rakoma nikete bredegedesha zakatolo bodele gedea agabala ne negedege zigadosha dota zakabrolo sheketo zigadolo godea.
Radoski manto laba jele koto praketos kamante le doso male koto zagade le brante le de ikamantosko male de le brando sokola bayana le shakoto ze prende le boza le praketos kimanta laba e shaledo zobrande le bo inga malato soproto le de libre ketos yamanto lagada ikalabrande sokolobrende zebe inga balesco paledia e shando sokopolati le kozo kroto le gebagado ingrekoto sokropalagida le prande soblande gebozo le prande zokotole gedia inga bajele ketozo gobo inga balatolo godebe legedia le brekiza kotozo bo libre dikabozo kotole gebe mantozie mentolo gobo le prediana sopragadia e shakoske mantole bedia ele kosko mantolo gradia le prande zokopoladi le prande zokopokoto igadoso pregadia nadu ishe proto zigedia ingala kotolo gobogadia enclemento sokrobodo le pregetuko bogoda ingakoto kotole bedia le pregeto sopragadia le kosko mantalaba ishaleto zianando elieno sobrania namo male kotolo gobo incremento sopredia le clemento sopragada ingandoko bogodogobo ishekretosco predia ladi ishelezo brandezebo ingamantozo pregedia ishentozo pregedia ebrando sokopagada lebozokotozo lebedia lekosotole bredia. Bwana, tunashukuru kwa sababu ya uhai.
Asante Bwana.
Tunatabiri uhai, tunatabiri uhai.
Mm. Tabiri wai.
Watu wengi wanampokea Yesu Kristo.
Yes.
Injili ya neema inahubiriwa na watu wanaokolewa, kwa maana tumeokolewa kwa neema.
Mm. Mm. Mm.
Tunashukuru kwa sababu ya kutuhuisha pamoja na Kristo.
Mm.
Asante kwa ufufuo wa Kristo, kwa sababu tulifufuka pamoja naye.
Mm. Mm.
Asante Bwana kwa sababu tumeketishwa katika ulimwengu wa kiroho katika Kristo Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Tunashukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu.
Mhm.
Ninatabiri mambo mema kwa maisha ya kila mmoja wetu.
Mm.
Ninanena ufanisi katika jina la Yesu.
Mm.
Ninanena kuendelea katika jina la Yesu.
Mm.
Njia zote zimefunguka katika jina la Yesu.
Mm.
Asante Bwana kwa sababu ya uponyaji.
Mm.
Tunatembea katika nguvu hii ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Yeyote ambaye ni mgonjwa, ninatangaza kwa jina la Yesu amepona. Yeyote ambaye ni mgonjwa katika familia zetu amepona katika jina la Yesu.
Mm. La Yesu Kristo.
Hali zote zimeshughulikiwa, hoja za mioyo yetu zimeshughulikiwa, maombi yetu yamejibiwa, hali zote zile zimetatuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Shughulikiwa. Mm. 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 Jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa sababu nyumba zetu zinayo amani, zimebarikiwa, upendo unazidi kudumu, watoto wetu wanazidi kuendelea katika hali zote, katika jina la Yesu Kristo.
Mm. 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 Yes. Kristo. Mm.
Injili hii inahubiriwa katika mataifa yote, haswa katika mji huu.
Mm. Mm.
Tunanena na tunatabiri ya kwamba injili ya Kristo inazidi kuhubiriwa.
Mm. Mm.
Asante Bwana kwa sababu umetutendea.
Mm.
Asante kwa neema yako kuu.
Mm.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya ushirika wa siku ya leo.
Mm.
Asante kwa neema yako ambayo umetumiminia.
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Haleluya.